Ukitaka kumjua mtu mwema, hatuna kipimo bora cha kumpima kama ni mwema, ila tumpime kwenye maisha yake na watu wake. Unaweza kumwona mtu nje anasifiwa na watu wote kwa samti yake na ilmu yake na mavazi yake na kuzungumza kwake, ukasikia watu wote wasema huyu ni mtu mzuri bwana, mtu hivi, mtu hivi. Hiko si kipimo. Uliza familia yake, huyu mtu nyumbani kwa mke wake na watoto wake yuko vipi? Ile jawabu itakayopatikana ya vipi mtu huyu yupo nyumbani, hapo ndo tutaanza kumjaji. Ndio utaona mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwakusanya masahaba zake siku moja, akawaambia khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, mbora wenu. Anatangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwapa Waislamu kipimo, anawaambia mbora wenu ni yule aliyekuwa bora nyumbani kwa watu wake, na mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairukum li ahli, ndiye mbora wenu nyumbani kwangu. Na hapa ndio ukiwauliza wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam wanajibu maneno kama haya yanayofuata. Aliulizwa Aisha radhiallahu anha, alipoulizwa kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa yuwafanya nini nyumbani, sikilizeni majibu aliyoyatoa. Alisema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alyana nnas, ni mtu laini, mtu laini katika tabia, manake ni mtu mpole mtaratibu. Ukali haufanani na mtu laini. Matusi hayapatikani kwa mtu mwenye sifa hii. Kupiga hakupatikani kwa mtu mwenye sifa hii. Mtume alikuwa sallallahu alayhi wasallam alyana nnas wa akrama nnas, na alikuwa mkarimu wa watu. Mkarimu ni mtu anayemfadhilisha mwenzake kuliko yeye kwenye chochote, japo mara nyingi kinachokuja kwenye akili zetu tunaona ukarimu ni wa pesa. Sio pesa peke yake. Tunaweza kusema kwa lugha nyingine, Mtume hakuwa mbinafsi, alikuwa ni mkarimu, mkarimu mpaka wa kuheshimu hisia za mwanamke. Mwanamke ana hisia zipi? Hisia zote alizonazo mwanadamu. Akikasirika anamtuliza, akilia anamnyamazisha, akifiwa, akipata masaib anambembeleza. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akiheshimu hisia za mwanamke. Leo mkeo ana huzuni, anakuja kukwambia nimefiwa na mjomba yangu, wewe umeshika remote unacheza game. Mungu amrehemu, Mungu amrehemu. Mkeo analia, wewe unamwambia walilia nini sasa? Mtu kafa Kenya, wewe unalia hapa. Sikasha kufa. Umekuwa kama mwanamke wa Kihindi bwana, sinema walia ovyo. Yaani mkeo ana harusi, ana furaha, amevaa vizuri, anatamani wewe wa kwanza umsifie. Maskini anasimama mbele yako akijizungusha. Waonionaje? Waonionaje mume wangu? Nimekaa vizuri mimi? Ya, hivyo hivyo yani. Anasema Aisha, kana rajulan, alikuwa ni mwanamume, min rijalikum, kama wanaume, ila annahu kana dhahakan bassaman, isipokuwa yeye alikuwa akicheka na alikuwa akitabasamu kwa wingi. Haya, tusemeni, tuwaulize wake zetu, waume zetu tukoje sisi? Yaani hawa waume wakija majumbani, Mtume alikuwa dhahak, yani ni mtu akicheka na mtu akitabasamu.